إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume alayhi salatu wassalam, hakika nina furaha kadhalika kubwa ya kuweza kufika katika masjidi hii na mbele ya masheikh zetu hafidhahumullahu ta'ala. Kwa hakika ni jambo zito kidogo kukaa mbele ya masheikh zetu na kuweza kusema, manake unaweza uka lose confidence, au sio? Manake unaweza ukakaukwa na maneno na hujui useme nini. Kwa hakika kama alivyosema Sheikh wetu Abu Hashim, maneno ya watu wa sunna, vitendo kadhalika itikadi, amala yao hufanana, kwa sababu manhaji yao ni moja, njia yao ni moja. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika manhaji hii, manhaji mubarak, na khairi yake inaonekana. Ikiwa leo mtu ana uwezo kutoka masafa ya mbali mpaka katika mji huu wa Mombasa au maeneo mengine, watu usafiri masafa ya mbali kwa sababu tu ya da'wa au kwa sababu tu ya muunganiko uliopo wa manhaji. Manhaji imewaunga watu ambao ni wa rangi tofauti, makabila tofauti, wa nchi tofauti, lakini wameungwa pamoja na wakaungana kwa sababu ya manhaji moja. Mimi katika wakati huu, na mnikumbushe, hii ni Mombasa bana, usije ukakimbiwa na watu, usije ukakimbiwa na watu. Humu ni watu wa time management, ni watu kila saa wanatazama saa, watu wana mambo mengi huko. Nikumbushe kidogo, sawa shekhe, usije nikachupa mipaka bure. Kitangazo muhadhara siku nyingine mtu asije pale bana kazi. Sasa nataka nijitahidi nizungumze kidogo kama nitaweza.
Na nataka kuikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusha ndugu zangu maneno ya Ibn Mas'ud, maneno ya Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, maneno ambayo ameyataja al-Imam Darimi katika sunani yake, kadhalika Abdul Razzaq katika Al-Musannaf na wengineo, Al-Hakim na wengineo katika watunzi wa hadithi au maimamu wa hadithi. Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema, kaifa bikum idha labisatkum fitna yarbu fiha as-saghir wa yahramu fiha al-kabir wa tutakhadhu sunnah fa idha ghuyirat qala an-nasu ghuyirat as-sunnah, au fi riwaya qalu hadha munkar, qalu ومتى ذلك يا أبا عبد الرحمن؟ قال إذا كثرت قراؤكم وقلت فقهاؤكم، وفي الرواية وذهبت علماؤكم وكثرت أمراؤكم وقلت أمناؤكم والتمست الدنيا بعمل الآخرة وتفقها لغير دين. Haya ndio maneno nataka tuishi kidogo katika muda huu. Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema, kaifa bikum, vipi itakuwa kwenu, hali itakuwaje kwenu ule wakati ambao labisatikum dunya, labisatikum fitna, wakati ambao itakuvaeni fitna, mfano wa libasi, mfano wa nguo, wakati ambao itakuvaeni fitna. Atakuwa yarbu, atakuwa atanyanyukia, fiha, katika fitna hiyo, as-saghir, mtoto mdogo. Yani watoto wadogo wanakulia, wanakuwa ndani ya fitna. Wayahramu fiha al-kabir, na mtu mkubwa wa makamo azeeka kwenye fitna. Watutakhadhu sunna, na fitna itafikia itafanywa ndiyo tariqa, yani jambo la kawaida, ndiyo maisha ya watu. Yenyewe mfitna, lakini kwa kuwa imewavaa watu, watoto wadogo wakulia ndani ya fitna, watu wazima wazeeka wafa ndani ya fitna, imekwenda mpaka ikafanywa fitna mtariqa, msunna, njia ya maisha, kawaida ni mazoea ya watu. Fa idha ghuyirat, ikifikia kubadilishwa ile fitna, akitokea mtu au akitokea watu wataka ile fitna waiondoe, waizuie, waibadilishe. Qalu, hawa waliokulia katika fitna wakazeekea katika fitna, wakaifanya fitna ndiyo sunna, ndiyo njia, watasema ghuyirati sunna, ule mwenendo tarika imebadilishwa. Yani wao watawashangaa wale wanaofanya kazi ya kuiondoa fitna, hawa waliokulia katika fitna wakazeekea, wawashangaa wale.
Bali katika riwaya qalu, watasema hadha munkarun, yani hao wanaofanya kazi ya kuiondoa fitna na kuibadilisha, kitendo chao kitaonekana ni munkar. Wanafunzi, watu waliokuwepo mbele ya Ibn Mas'udi wakamuuliza, na huo ni wakati gani? Huo ni wakati gani, baba yake Abdurrahman? Akasema ni ule wakati ambao qurra watakuwa wengi, watu wanaosoma Qur'ani, wanasoma vizuri Qur'ani, wanajua tajwidi, wanajua makhariji alhurufi vizuri, watakuwa wengi wasomaji, watu wanasoma soma sana. Lakini ni wakati ambao mafuqaha watakuwa wachache, wasomi, wanawazuoni waliobobea, weledi, wanaojua dini watakuwa ni wachache, wanaoweza kufanya istinbat katika mambo watakuwa ni wachache. Katika riwaya wa dhahabat ulamau, wanawachuoni watakapokuwa wameondoka. Lakini kadhalika akataja ni ule wakati ambao viongozi maamiri watakuwa wengi, amiri wa tablighi, amiri wa kadha, amiri wa hizbu tahariri, amiri wa yule, watakuwa wengi, lakini waaminifu wenye amana ya dini wa kweli ni wachache. Warongo warongo watakuwa wengi sana, tafuta dunia tu watakuwa wengi, waaminifu wachache. Lakini kadhalika akasema ni ule wakati ambao watu wataitafuta dunia kwa matendo ya akhera. Dhahiri yake matendo ya akhera, lakini yuatafuta dunia. Mipango yake yote, hapa nipate hela, njenge, ninunue gari, nifanye hivi. Alifanyalo lina sura ya akhera, lakini malengo yake ni dunia. Lakini kadhalika akasema Ibn Mas'udi ni ule wakati ambao watu hawatoisoma dini, umetafsiri baadhi ahli ilmi hivyo, au watu watasoma hiyo dini lakini si kwa lengo la dini. Watu watakuwa wanauelewa mambo lakini hawajui dini, au wataisoma dini lakini lengo si dini. Dini tu mpate certificate niajiriwe basi, kwa naweza kupata hela, naweza kadha, nipate maslahi ya dunia. Ukifikia wakati huo, ujue fitna itakuwa ni yenye kuwavaa watu kwa kiasi ambacho tumeeleza hapo mwanzoni. Maneno haya kama nilivyosema yametolewa na hao maimamu, na Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi amesahihisha mawqufan, sahihi mawqufan. Japo wapo baadhi ahli al-ilm wanaona hadithi hii ina hukumu ya raf'a, sio marfu' sarih hukman, sababu ni maneno ndani yake yana ghaib, kujua wakati wa mustakbal na kadha. Ala kulli hal, ndugu zanguni, maneno haya ni maneno mazito, na Utazania Ibn Mas'ud alikuwa anazungumza na wakati tunaoishi, kwa kuwa ni maneno yametoka katika vinywa vya watu ambao fihim nazala alquran, fihim nazala alquran. Anasema Ibn Mas'ud, hali yenu itakuwaje pale itakapowavaa fitna? Fitna zitawavaa watu. Neno fitna wanasema ahlul ilmi madari yake ni al-ibtila wal-imtihan wal-ikhtibar. Fitna imetumika katika dunia, fitna yatumika katika mali, yani katika mali kuna fitna, dunia kuna fitna, wanawake kuna fitna, shirki ni fitna, bid'a ni fitna. Fitna ina maana nyingi, fitna ina maana nyingi.
Kama anavyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Hudhaifa ibn al-Yaman, baada ya Umar kuwauliza watu ni nani alisikia maneno ya Bwana Mtume kuhusiana na fitna. Hudhaifa baadaye akaeleza, mimi nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, tu'radu al-fitanu ala al-qulubi kalhasiri udan uda. Katika riwaya udun udun, katika riwaya audhan audha. Fitna itadhihirishwa kwa watu, watu wataingia katika fitna, fitna zitadhihiri kwa watu kalhasir. Hasir ni mkeka ile ya kizamani inayotengenezwa na miti kama vile pipe, vile vijimiti vidogo dogo vya mianzi ile, naelewa hiyo. Sangine zawekwa misikitini zaning'inizwa, tuona hivi sasa hivi ni urembo. Sasa zamani zile za sukwa sukwa inakuwa kama kijimkeka. Kwa Bwana Mtume sallallahu anasema fitna zitadhihiri katika nyoyo za watu, zitakuwa zenye kufuatana kama vile ile mijiti ya ile asir. Umeelewa hapo? Siyafuatana ile ya sukwa. Kwa fitna itakuwa ni hivyo, udan uda, kijiti baada ya kijiti, kama vile vijiti vinavyofuatana. Fitna zitadhihiri katika nyoyo za watu katika sampuli hiyo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ayu qalbi, moyo wowote, moyo ambao ankaraha, utaikataa fitna, utaipinga fitna, moyo ambao utakuwa mbali na fitna, basi moyo huo moyo utakuwa ni wenye kuwekwa nukta, nuktat fihi nuktatun bayda, utawekwa nukta nyeupe. Na moyo ambao ushribaha, utanyesheza ile fitna, itakuwa kama vile imechanganywa. Kwa maana moyo ambao utakubali kuingiliana na fitna, basi nukitat fihi nuktatun sauda hatta yasira qalbayn. Mwishowe matokeo kutakuwa kuna nyoyo za aina mbili, anasema maana ke sampuli mbili. Kuna huu moyo ambao umekataa fitna, huu moyo utakuwa ni mweupe, na kuna moyo ambao utakuwa ni mweusi. Bwana Mtume akasema huu mweupe utakuwa ni abyad mithli safa, kama vile jiwe la marumaru linalong'aa safi, halina uchafu. Na moyo mwingine utakuwa ni aswad murbadan au mirbada, mweusi ambao ndani yake una ramadi, una rangi ya kijivu kijivu na ghubar, una vumbi, kalkuzi mujakhia, utakuwa kama vile glasi au kopo iliyofunikwa. Yajaa kitu hiyo, kichukua glasi ukifunika, ukitia maji yamwagika au yataingia, yatapita, ama itajaa labda hewa, itajaa labda hewa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akautaja ule moyo mweupe ule, la tadhurruhu fitnatun ma damat as-samawati wal ard, ma damat as-samawati wal ard, moyo mweupe hautodhuriwa na fitna muda ambapo itadumu mbingu na ardhi. Lakini huu mweupe huu mweusi huu utakuwa moyo huu la yaarifu munkara, la yaarifu ma'rufa wala yunkiru munkara, utakuwa haujui mazuri wala haupingi mabaya. Moyo upo tu, moyo huu umejawa na fitna, na kila fitna kwa kidoto cheusi, mwisho moyo wote umekuwa mweusi, hajui jema lolote Na wala baya hajui kama mbaya, jema hajui njema na baya hajui mbaya. Illa ma ushriba min hawa, bwana Mtume anasema isipokuwa kile alichonyweshezwa katika hawa, yani yale matamanio yake. Sasa kama yale matamanio yamempelekea hii ndio haki, ndio atajua kwamba hii ni maarufu. Basi mnaiona fitna wakati huu ndio au sio? Fitna ngapi? Tumefitiniwa na mali, watu wamefitiniwa na wanawake, watu wamefitiniwa na mziki, watu wamefitiniwa na shirki, watu wamefitiniwa na bid'a na hawa, watu wamefitiniwa na afkari za kimagharibi na tamaduni za kimagharibi na malezi ya kimagharibi, akhlaki za kimagharibi. Ni fitna zimetuenea kila kona. Yani hujui usemeje. Ukitazama haya maisha yetu sisi wenyewe, watoto wetu, wake zetu, mujtamaa tunaoishi, mfitna. Nani amesalimika? Kama umesalimika na shirki na bid'a, inawezekana hukusalimika na zina. Kama umesalimika nayo, hukusalimika na kutazama uchi, imma kwa WhatsApp, Facebook, Instagram, sijui YouTube, hujasalimika, unatazama uchi au unasikiza mziki au unakula mrungi au mrungi halali huko. Maana ukitaja mrungi una mtu kama kabwa shoti, unatoka kama mbwa shoti. Halali eh? Mboga ile, ule ni mchicha, mchakula kile, mwashiba mkimaliza pale, au mna joto tu. Tukishamaliza ana handa sa umuelewi, macho yamemzunguka umu midomo nini ile. Tumesalimika na fitna. Nani alosalimika na fitna? La ilaha illa Allah. Fitna za watoto, tumeweza kuwalea hawa watoto? Watoto hawana heshima, hawana adabu, hawasikii mkubwa. Watoto walimu wao ni TV, si ndio watoto wetu? Amefikia Muislamu kama nyumbani hakuna TV aona hana maisha. Saa hizi wewe uko hapo, watoto wako wako wapi? Nyumbani ile TV watoto wako watazama nini? Yani watoto wako wanajifundisha nini katika television au katika dishi uliowekea? Hebu uliza swali. Hebu jiulize, ni taarifa habari au katuni? Sasa ukishamwekea katuni, sa akili zake zote katuni katuni na. Ndio maana hawana akili hao. Tuisheni hivi na bado wafeli. Sisi umwekea katuni wewe. Katuni si michezo michezo tu ya utahira tahira, si ndio ulomwekea nyumbani? Au ndo ana refresh? Ndio mwaita ana refresh mind au si? Si ndio mnavyoita hivyo wenyewe? Yani kurefresh kutazama katuni au si? Au mziki. Nani alosalimika na fitna katika sisi? Nani? Tupo katika wakati ambao ameutaja Abdullah ibn Mas'ud, fitna zimetuvaa. Fitna zimetuvaa. Hatuna la kufanya. Tumeshangaa, tuko njia ya panda. Watu hawajui wafanyeje maskini. Ibn Mas'ud anasema kaifa bikum idha labisatukum fitna. Fitna ambazo watoto wadogo watakulia, yarbu fiha saghir. Mtizameni hii generation tulokuwa nao, hii jaili hii. Hawa watoto. Tizameni watoto hawa na watoto nyinyi wakati watoto. Kama nyinyi labda wadogo, tutazame kama kina Sheikh Abu Hash wakati wadogo wao na wazee wao walikuwaje.
Alafu tutazame hawa watoto hawa, baada ya miaka 50 mbele tutakuwa tuna kizazi cha aina gani? Hebu tazameni. Yaani watoto wamekulia katika fitna. Mtoto wakuwa wana muziki huko nyumbani kwao. Mtoto wakuwa amuona baba haswali. Mtoto wakuwa anamuona mama atoka kichwa wazi, hana hijabu shar'i. Watoto wanakulia juu ya fitna. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Fitna ya utandawazi, fitna ya utandawazi imetuchukua sana. Watu wamebadilishwa bila ya mtutu. Watu wamebadilishwa bila ya mtutu. Fitna zimewaingia watu. Muislamu hathamini sala. Muislamu mawaidha na mpira, bora mpira. Si ndio Waislamu hao, au sio? Tena eti so mawaidha tu, swala eti mtu anafanya jamu kisa ataka kuiona mechi ya alasiri, ataka kuwahi nafasi. Kwa anaona hapa nikiingia kwa vile nitatoka magharibi, ngoja mfanye jamu. Siku hiyo ataleta mbona Shia wakusanya. Angalia wewe Shia kwanza. Ni ile fitna ya ile ngozi. Kwenda kusema neno hao. Ngozi tu imepulizwa hewa. Ile ngozi, ule mpira ngozi imepulizwa hewa. Ndio inaohangaisha watu. Yaani watu wahangaishwa na ngozi. Angalia fitna ilivyokuwa kubwa. Ngozi iliyopulizwa hewa ndio yahangaisha watu. Mtu kavaa Cristiano Ronaldo, yani wamvaje Cristiano Ronaldo ya Muislamu? Una fulana ya Manchester, yani wapendaje wewe Manchester? Yani umefikiaje mapenzi yako, moyo wako ukawa una mapenzi ya Arsenal, ya Manchester? Yani umefikishwa wapi? Ilikuwaje ukawapenda watu makufari, watu ambao wacheza kamari, mtu akiingia kwanza ni hivi uwanjani ndo anza mpira? Yani umefikishwa hapo, ilikuwaje? Miaka 50 nyuma kulikuwa na mambo hayo? Hakukuwa. Utandawazi, TV tumeziweka ndani, mambo ya ma-internet, watu wamefikishwa hapo. Hawana time na dini yao, hawana time ya kusoma dini, hawana time ya ibada. Kwa hakika watoto wanakuwa juu ya fitna. Na bali watoto hao sio kukua tu, wasoma ndani ya fitna. Yani hayo maskuli mfitna. Hayo maskuli tuliokuwa nayo sasa hivi mfitna. Kama sio kweli nyosha mkono afu tufanye debate. Kama mtu yupo anyoshe. Sio ukatoka nje ukaanza hawa nao nyosha mkono hapa hapa kama upo. Alafu tuseme ni fitna au sio fitna. Hizo ikhtilatu ziliyoko baina rijali wan nisa katika mashule ni fitna au sio fitna? Huo mchanganyiko wanawake na wanaume. Watoto wametoka haya wapi? Ilikuwa zamani aweza kupita binti mbele ya wanaume hivi. Hata kajistiri atageuza katiza huko. Hizi haya zimetolewa na nani hizi? Ni baba na mama ndio walomtoa haya hawa wanawake, hawa mabinti. Asi tayari kule afanya discussion, kuna morning talk, asimama azungumza mbele za wanaume. Si kuna mambo ya debate, opposers na proposers, akaa naye upande huu azungumza, atoa pointi, si ndio katoka haya huko, haogopi tena mwanaume huyo. Na sisi si ndio huko ambapo tumejizoesha wanawake? Kwani tumejifundisha kutongoza wapi kama si maskuli? Darasa la 6 au standard 6 unawekwa wewe na mtoto wa kike dawati moja. Huku una baleghe, huku una mtoto wa kike umewekwa hapa, wamsikiza harufu tu. Fitna au sio fitna? Anasema skuli si fitna, sema.
Lakini hatujasema haramu. Tunasema hawataki kusoma shule, hawataki ile elimu. Tukatai elimu. Hiyo mifumo yenu haifai. Hiyo mifumo yenu hiyo haifai. Fitna, watoto wakulia kwenye fitna. Alafu hatari kubwa na imewakumba Waislamu wengi. Mnafahamu kwamba lugha yoyote inabeba tamaduni. Wale wataalamu wa lugha wanajua. Lugha yoyote yabeba tradition ya ile lugha. Nyeuku si Kiingereza ndo kipaumbele. Tizameni nyinyi na Watanzania. Mashehe wapo kina Abu Hashim wanajua, hawa wapo kule na huko. Tizameni ule ustaarabu wa humu na wale watu wa Kitanga. Mtizameni tutaona. Eti sawa. Mtu aishi na ndugu yake Mombasa miaka miwili hajawahi kumuona. Hajafika kwake. Wakutana kwenye msiba au harusi. Si ndio? Ile ni lifestyle ya kizungu. Mtu akitaka kucheka pia anataka acheke kizungu, akizungumza zungumze kizungu, akifanya hivi. Si ndio? Unafundishwa what is family. Family is father, mother and children. Au sio? Umemaliza. That is family, yeah? Si ndio? Tena eti unafundishwa hasara za extended family. Watu wametumudu sana. Kwa mtu ana shangazi yake, ana mjomba wake, ana maisha magumu, yeye ataka watoto afikishe mpaka university, atalipa hata milioni 5, 20, lakini acha mjomba afe na njaa. Family na familia yangu. Kwani mjomba wako, shangazi yako si familia? Huyu kaandaliwa huyu. Hii dhana hii toka asoma shule, what is family kafundishwa, kuna topic huko alisoma huko huyu. Watoto wanakulia ndani ya fitna. Na wazee wazeeka humo. Mtu hana time. Mtu kusema natoka hapa bwana, ngoja nikamtembelee mtu. Sio hapa hapa Mombasa. Yaani hapa Mombasa haiwezekani, waweza kuja wewe. Tanga mimi nitamtembelea mtu tu leo, nimeamua leo nende. Watu wako bize na maisha. Hamjayapata bado? Bado hamjayapata, mtayapata lini? Akhera. Yaani mtayadiriki lini maisha mpaka watu watulie? Hii bize. Hii bize ni nini? Bize hutaki kusoma. Bize huna time ya kukaa. Yaani hapa unaona msikiti huu umejazwa na wanafunzi ndio 90%. Walobakia wote wako bize. Yaani wale watu wazima walobakia ndio marahima rabbi hao. Lakini wengine sio kama wametoka wamekwenda sehemu saizi waenda vibaruani, au wamekwenda kukaa tu. Wakisikia adhana warudi. Mtu hajasukutua mrungi wake pale aingia msikitini. La ilaha illa Allah. Hii hali mmeidiriki au bado? Hali mbaya hii. Hii hali mbaya, watoto wanaona fitna kila sehemu, wanakulia katika fitna. Watu wazima wazeekea humo. Hakuna tena leo yale maisha aliyokuwa nayo bwana mtume na masahaba. Ukitazama hali imekuwa mbaya sana. Dawa hii dawa katika malengo yake si akida tu. Hii dawa yatakayowarudisha watu katika maisha bora walioishi bwana mtume na masahaba zake. Maisha bora katika akida, katika ibada, katika akhlaqi, miamala, hadhara, tamaduni ya Uislamu, mavazi, kuunga ndugu, kujali ndugu zako. Huyu ndugu yangu. Mtume anasema ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum. Hebu jifundisheni katika nasabu zenu kiasi cha kuweza kuunga ndugu zenu. Mpaka kuna msemo, mtaka nyingi nasaba upata mingi misiba. Sipo imisemo. Yaani ukitaka nasaba nyingi misiba nayo itakuwa mingi. Mbona waza misiba tu harusi, mbona isema? Waza kufiwa tu. Wanaweza kuwa una ndugu pia ukasaidiwa. Ukapata na zawadi au sio? Lakini yote ni misemo ambayo ya ajabu ajabu.
Na watu wako nayo misemo ambayo upo kinyume kabisa. Msiba thawabu, maana ukienda ukazika una nini? Si qiratani. Sasa ukipata misiba mingi si umepata thawabu? Mpaka moja katika sahaba aliposikia maneno haya akasema laqad farratna qararita kathira, sasa kumbe tumezipoteza hizi qiratani hizi nyingi, hizi qirati nyingi tumezipoteza, walipojua fadhila za kuhudhuria misiba. Sasa kama nasabu nyingi misiba ndo qararitu hizo, au sio? Kwani nkondo si thawabu? Hii yote misemo ya ajabu ajabu. Watu watakiwa kujua nasabu ndugu zao, waunge ndugu. La yadkhulul janna qati'un, Mtume anasema haingii peponi mtu ambaye atakata ndugu zake. Kukata si lazima utukane, hujali, huna time, hujui ndugu zako, hujui kadha, huwezi kutenga muda ukatembelea ndugu zako, ukafanya silatul arham. Yote ni lifestyle ya kimagharibi. Mtoto akifikia miaka 18 ukimpiga wenda shtakiwa wewe. Mwana nilomnya mwenyewe huyu, chambo cha watu wa kwetu. Mtoto wangu mwenyewe namuadabisha pia, aenda kotini naweza fungwa mimi kwamba kashafikia miaka 18 ana uhuru. Ya mambo yakatuambia nani sasa? Haya mambo haya yametoka wapi? Kwa baba amuogopa mtoto. Na kweli mtoto aweza kwenda kotini akisema na babake. Si tayari kuna mifumo anatazama kwenye ma TV, mtoto anabishana na babake, anaiga. Watu kule wana act yeye lakini anafanya kikweli. Si ndio? Watu wapo katika tamthilia ni acting ile au acting ile. Sasa ile si uongo, hawa waiga kweli. Fitna si fitna. Akiolewa miaka 18 wewe ukaenda shtakiwa umebaka. Lakini ana boyfriend. Si ndio? Nasallallahu salamata alafia. Wallahi fitna zimetuenea sisi, zimetuvaa kila kona. Kila kona zimetuenea fitna. Mpaka imefikia watu fitna wamefanya ndiyo tarika, yani ndiyo maisha. Riba ndio mifumo ya maisha. Kimwambia mtu riba haramu hakuelewi. Insurance ambazo ndi kamari ndio maisha. Basi kama kuna hizo za dharura kwamba gari haitoenda, mbona wakata kubwa ule tuita insurance kubwa, bima kubwa, ili gari ikipata ajali ulipwe hela nyingi. Nani alokufundisha hivyo? Lakini ndio maisha. Bima za afya ile ni kamari, insurance ni kamari. Kamari maana yake unatoa mali au nguvu, aidha upate au ukose, una hakika ya jambo. Kamari kwa walipa mpaka upate ajali au uumwe, ndio ile hela utatibiwa. Usipoumwa imekwenda kamari. Sana kamari ya karata tatu waeka ima atoke maviambuzi ule, si ndio, au kashata, si zile kamari za karata au sio? Asipotoka ele imeliwa, ndio kamari. Ukikosa kamari ya insurance, sijui insurance ya gari, umeingia kwenye insurance ya afya. Ukitoka huko, kama wewe huko kote huko washabikia kamari ya mpira, mipira yote ya premier, kila kitu yote kamari, isipokuwa mipira ya mazoezi tu. Vijana wametoka na mpira wao, wamevaa vizuri, wenyewe ndapiga dandana, watu wa majasho waondoe homa. Lakini mipira si mshindi apata hichi, kamari. Na ndio wewe umekaa eti ustazi tena salaf shabikia kamari. Kama sio kamari, nyoosha mkono, sio kutoka hapo kwanza kusema. Alafu jiulize, washabikia kamari ushabikia? Au wewe wasamia natazama ile ngozi tu ikisukumwa, au mengine siyajui, ndio hivyo, si ndio?
La ilaha illa Allah. Yani imekuwa ni tarika, fitna zimekuwa ndio maisha. Fitna imekuwa ni maisha. Ukikosekana huko, tupo kwenye fitna za demokrasia na siasa, watu wateta, watu gombana. Ukitoka huko, watu kwenye fitna za ukabila na uasabia na ubaguzi wa rangi, wa makabila ya mataifa na kadha na hivi. Huyu mtu wa pwani, huyu mtu wa bara, huyu Mgiriama, huyu kadha, huyu Mwarabu, huyu nani. Basi dharau dharau, yani fitna. La ilaha illa Allah imetuonea. Hebu jifikirie wewe fitna gani umo, hebu jiweke, kila mmoja jiulize. Watu wakiwaambia watu hii ni fitna, kuna watu washangaa. Hata humu kuna mtu anaweza akashangaa, si ndio? Ana wengine wacheka ni ile kuona da sio mchezo mpaka mpira, si ndio? Ndio hiyo, hayo ndo maneno ya Ibn Mas'udi. Fa idha ghuyirat qalu ghuyirat sunna, watu washangaa sababu ndio maisha, ndio maisha. Na mtu anaona hawezi kuishi bila maisha hayo. Yani huu sasa ndio upumbavu tumefikia hapo Waislamu, kwamba kuna watu wanaona kabisa haya maisha anayoleta haya ni maisha ya zama za mawe, Stone Age, au sio? Kwamba haya sasa, haya ni maisha ya zama za mawe huyu atuletea. Hii ndio fa idha ghuyirat qalu ghuyirat madha? Ghuyirat sunna. Jambo ni fitna, lakini watu wakiambiwa hii ni fitna wanashangaa. La ilaha illa Allah. Hivi sisi wazee wetu waliishi vipi? Sisi wazee wetu waliishi vipi? Kama wewe unashangaa, yani wazee wetu hawakuwa na maisha mazuri, hawakupumzika roho zao, walikuwa wanawaka kama hivi. Mimi bwana babangu hajui kusoma wala kuandika Kizungu, kasoma hiyo madrasa yake tu kidogo, lakini inawezekana akakushinda wewe mwenye degree, kaoa wake watatu. Safiri kwa wake watatu, starehe sio starehe. Wewe una degree, una mke mmoja kama taa ya pikipiki, chombo cha vijana, ikizima basi wakanyaga tu sasa madindi. Na degree zako, una nyumba ya ghorofa, una wahaka. Ukioa kesho unaweza ukatolewa nyumbani, ukiacha wapelekwa kotini 50 by 50 au pasu kwa pasu, kuna kitu tunaita pasu kwa pasu, magawana. Kwa mwisho wa yule uliomuoa mke wa pili, bana basi na vishe. Wahaka sawa wahaka. Mke uliomuoa fikra zake ni mali tu. Ukiachwa chako wewe, kama umepewa nikitokea nyumba, mali so zako, mali za mume. Hii nusu kwa nusu imetoka wapi? Afkari hizo watu wameletewa. Kwa watu waishi maisha ya wahaka. Sasa ndio natoa mifano. Hawa wazee wetu mbona walistarehe? Wewe una bahasha za kaki, utafuta application, waomba kazi huku na kule, na degree yako na college yako. Watu wameoa, wamejenga, wale hawakuishi. Wewe waona kwamba sasa hivi kuna mambo ukiyakosa ndio hakuna maisha, si ndio? Bali kabla dhalika bwana mtume hakuishi, masahaba hawakuishi. Kulikuwa na umeme wakati wa bwana mtume, kulikuwa na TV. Sasa wewe kama unashangaa, yani mtume mbona aliishi na masahaba? Yani wewe unashangaa nini? Twajua wakati umebadilika, sawa. Sasa kama wakati umebadilika, watakao uende nao kwa misingi ile ile ya dini.
Sio kwamba kubadilika kwa wakati watakiwa uharibu dini kisa wakati umebadilika. Hatusemi kwamba sasa tutoe moto misikitini, hatuna maana hiyo, lakini nataka kuwaonyesha kwamba usije ukaona kwamba maisha hayawezekani. Wazee wetu wameishi, sisi mpaka tumefikia hapa. Nyumba zetu hazina umeme, hazina TV. Tumeishi na vibatali, tumezaliwa, tumekula, tumekua. Na mbona maisha yamekwenda?